You know, you carry with you
Ndani mwako umebeba
everywhere you go
popote pale unapoenda
something so valuable,
kitu ambacho kina cha dhamana sana,
it's more valuable than all the money in the bank vault.
kina dhamana kuliko fedha zote duniani.
You cannot put a price on it.
Huwezi ukakiwekea.
Do you know what that is that you take with you like that?
Unajua ni nini hicho ambacho umebeba cha thamana?
You can't lock it in a vault in the bank.
Huwezi ukakifungia,
You have to take it with you everywhere.
lazima uende nacho popote pale unapoenda.
What is that?
Ni nini hicho?
The heart, that's right.
Moyo.
Do you ever think everywhere we go we have a heart?
Popote pale tunapoenda tuna moyo.
And a key verse for this session
Jambo la muhimu katika kikao hiki
is Proverbs 4:23.
ni
Proverbs 4:23.
Mithali 4:23.
And this is what it says.
Na hivi ndivyo inavyosema:
Above all else,
zaidi ya vyote vile
guard your heart,
linda moyo wako,
for it is the wellspring of life.
hapo kunatoka zote za maisha.
Above all else.
Zaidi ya vyote vile
That means it's incredibly valuable and important.
inamaanisha kwamba hiki kina umuhimu mkubwa sana na cha maana.
More than you even guard your house or your money,
Unaweza kulinda nyumba yako ama pesa,
we should guard our heart.
lakini tulinde mioyo yetu.
Many years ago,
Miaka mingi iliyopita
I had a career as an engineer.
nilikuwa nafanya kazi kama engineer,
And my company had a part of a big project.
na kampuni yangu ikawa na kasi kubwa.
There's a city in America named Boston.
Kuna mji kule Marekani unaitwa Boston,
And Boston is located on a harbor of the ocean.
na mji huo wa Boston uko ni mji wa bandari.
And what was happening is the waste from the city,
Na kilichokuwa kinafanyika ni kwamba uchafu wote kutoka mjini,
and that includes human waste,
inamaanisha kwamba ni uchafu wa kinyesi cha wanadamu,
was flowing into the harbor.
ulikuwa unamwagika ndani ya ile bandari.
And over time, the harbor was so polluted
Na ikafika wakati bandari hiyo ikawa imechafuka sana,
that people were not even allowed to swim in it.
watu wengi wakaanza kulalamika, watu hawangeweza kuogelea pale.
And some of the animals, like lobsters in the ocean,
Na ikawa kwamba viumbe vingine vya majini kama vile samaki, hata samaki vikaanza kufa.
and some kinds of fish, began to die. And the lobster fishermen, their business was very bad.
Na yule samaki ambaye anaitwa lobster, biashara yake ikawa mbaya sana.
The water was almost poisonous.
Maji yale yalikuwa karibu kuwa sumu.
So it's kind of like, maybe it's hard to see, but there's water flowing out of our hearts.
Na yale maji ambayo yanayotoka kutoka kwa mioyo yetu,
The wellspring of life, our heart.
kisima cha uzima mioyo yetu,
And just like that harbor was being polluted
ni kama ile bandari iliyokuwa inachafuliwa.
so that people that were in the water could become sick,
Watu wa pale wakaanza kugonjeka,
and life in the ocean was dying.
na maisha ya viumbe pale baharini vikaanza kufa.
That to me was a good picture of a heart
Hivyo ndivyo roho zetu zilivyo,
that was full of poison, of bitterness and anger
ambavyo vilikuwa vimejaa sumu, uchungu na hasira na kutosamehe na uchuki.
and unforgiveness and hatred. It poisons everyone around,
Ilikuwa inachafua kila mmoja aliye karibu nasi,
just like the water in that harbor.
kama vile maji ya ile bandari.
It took many, many engineers
Iliwagharimu mainjinia wengi
and hundreds and hundreds, if not thousands of construction workers
na maelfu na maelfu ya wafanyikazi wa mkono kusafisha bandari ile.
to clean up that harbor. But they did clean it up.
Lakini ni kweli walifaulu kuisafisha.
And today, people can swim in the harbor again.
Na leo hii tunavyoongea watu wanaweza ogelea kwenye hiyo bandari.
And the lobsters and the fish are thriving again.
Na samaki wale waliokuwa pale majini saa hizi wanaendelea kunawiri.
The harbor supports life again.
Ile bandari saa hizi viumbe vinaweza ishi pale.
And it's my hope and my prayer
Na ni tumaini langu na ombi langu
That if our heart
kwamba mioyo yetu
is full of bitterness and poison,
kama imejaa sumu na uchungu,
that these next 3 days
siku hizi tatu zinazokuja
it will be cleaned up.
isafishwe.
And so the people around us
Kwa hivyo ndio watu walio karibu nasi wasichafuliwe ama wasitiwe sumu,
will not be poisoned, but will enjoy the refreshment
na wataendelea kuburudika na
of the wellspring
ile visima vya mioyo yetu.
of our heart. So when you have a chance to look at this,
Kama unaangalia hapa,
you will see what happens when we stuff that bitterness.
utaona kile kinachofanyika tunapojaa hasira.
Those that are here for 3 days
Wale ambao watafaulu kuwa hapa siku tatu
will get a handout.
watapewa andiko na Yeremia ataelezea.
Jeremiah will explain how that works. But it has many wonderful illustrations of the heart
Imejaa maelezo mengi kuhusu mioyo yetu,
and the Bible verses that go with it.
na kuna nukuu za Biblia zinazoendana nayo.
Because you see, according to Jeremiah 17, verse 9,
Kulingana na Yeremia 17 mstari wa 9,
the heart is deceitful
moyo wetu una uongo,
above all things. The heart is deceitful
moyo wetu una uongo
above all things.
zaidi ya vitu vyote.
And that is true for every one of us.
Na ni ukweli kuhusu kila mmoja wetu.
One of the biggest mistakes we can make
Kile kitu kikuu ambacho tunaweza fanya
is to not realize that we each have a sinful heart.
ni kutoelewa kwamba tuko na mioyo ambayo iko na
But that is why Jesus came, to regenerate our heart
dhambi. Ndio sababu Yesu akaja ili afufue, auishe mioyo yetu,
so that we can have a healthy heart.
ndio tuwe na maisha ya afya.
And all of those hundreds of people that we talked about influencing
Na wale watu ambao tumeongelea kuhusu kushawishi
can be influenced for Jesus and for good, for health
wanaweza kushawishiwa kwa ajili ya Yesu, kwa ajili ya afya na maisha
and life instead of poison.
badala ya sumu.
I like some other translations of Proverbs 4:23.
Huwa ninapenda nukuu zingine ama tafsiri zingine za kitabu cha Mithali.
The New Living Translation, when talking about the heart,
Kuna ile nukuu ile ya
says it determines the course of your life.
huwa hiyo ndio inayoelekeza, inayopeana mwelekeo wa maisha yetu.
It determines the course of your life.
Inapeana mwelekeo wa maisha yetu.
So that's why it's so valuable
Ndio sababu ikawa ya muhimu sana.
and so important that we each guard our heart.
Ni vizuri sana tulinde mioyo yetu.
Another translation, the 2011 New International Version,
Kuna nukuu nyingine vile alivyosema hiyo New NIV
says everything you do flows from it.
inasema kwamba chochote kile unachokifanya kinatokana na moyo.
So everything that you and I do
Chochote kile wewe na mimi tunafanya
flows from our heart.
kinatiririka kutoka katika roho zetu.
Okay, the next part's going to be kind of fun that we're doing together. It's going to be fun.
Wakati tunapoendelea itakuwa ni kama starehe.
We're going to read a passage of Scripture,
Tutasoma kifungu cha maandiko
and then I'm going to call 8 volunteers from the group
na nitaita watu kama 8 wajitokeze,
to become actors
waje wawe ni kama waigizaji kwa hicho, katika hiyo maandiko.
in a skit. So be thinking, if you want to be an actor in a skit, be thinking now.
Kama saa hizi unafikiria kwamba unaweza kuwa mwigizaji,
Okay, let's read together Matthew chapter 18.
tusome pamoja Mathayo 18.
I'm going to come up here where I can set my Bible. I don't know if you have a Bible with you or what's easier for you. We're going to read a passage from Matthew 18.
Tusome Mathayo 18.
And what I would like to do is I will read one verse, then you read that verse, then I will read the next verse, and then you read the next verse, okay?
Amen.
Okay. In verse 21, Matthew 18,
Mathayo 18 mstari wa 21.
then Peter came to Jesus and asked, "Lord, How many times shall I forgive my brother or sister who sins against me? Up to 7 times?"
Kisha Petero akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara 7?
Jesus answered, "I tell you, not 7 times, but 77 times."
Yesu akamwambia, sikuambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70.
Therefore, the kingdom of heaven is like a king who wanted to settle accounts with his servants.
Kwa sababu hii, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu ya watumwa wake.
As he began the settlement, a man who owed him 10,000 bags of gold was brought to him.
Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000.
I would just stop and say this.
Tasimama na niseme hivi.
These 10,000 bags of gold was the equivalent to 200,000 years of a day laborer's wages.
Talanta hizi 10,000 zilikuwa ni karibu sawa na mshahara wa mfanyikazi wa mkono wa miaka 200
So maybe think about a casual laborer here.
kwa wakati huu. Hebu fikiria mfanyikazi wa mkono miongoni mwetu ama kwa maisha ya sasa.
It would take him 200,000 years to earn this much money.
Itamgharimu miaka 200,000 ndio aweze kupata mshahara wa kiwango hiki.
Do you think this debt could be repaid?
Je, unafikiria deni hili lingelipika?
No, totally unpayable.
Haingewezekana kulipika.
Okay. Reading again. Since he was not able to pay, the master ordered that he and his wife and his children and all that he had be sold to repay the debt.
Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, ikalipwe ile deni.
At this, the servant fell on his knees before him. "Be patient with me," he begged, and I will pay back everything."
Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie nami nitakulipa yote pia.
The servant's master took pity on him, canceled the debt, and let him go.
Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni.
But when that servant went out, he found one of his fellow servants who owed him 100 silver coins.
Mtu yule akatoka akamwona mmoja wa wacholi wake aliyemwia dinari 100.
Now, 100 silver coins was what a casual laborer or a day laborer could make in 100 days.
Dinari 100 ilikuwa ni kama mshahara wa mfanyikazi wa kawaida wa siku 100.
Sorry, I wasn't reading that last part. I was just explaining.
Alikuwa anaelezea tu, alikuwa anapeana mfano, haiko katika Biblia, ni kwa maelezo.
Yeah. So this was a very, very small debt, right?
Kwa hivyo hili deni tukiliangalia lilikuwa dogo.
Just 100 days worth of work compared to 200,000 years.
Mshahara wa siku 100 ukilinganishwa na ile mshahara wa miaka 200,000.
Okay, so let's listen to what happened next.
Hebu tuone ni nini kilitokea baadaye.
He grabbed him and began to choke him. "Pay back what you owe me," he demanded.
Mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wacholi wake aliyemwia dinari 100, akamkamata akamshika koo akisema, nilipe uiwacho. Basi mcholi wake akaanguka miguuni pake akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata atakapoilipa ile deni.
His fellow servant fell to his knees and begged him, "Be patient with me, and I will pay it back." Verse 29.
Mstari wa 28 unasema, basi mcholi wake akaanguka miguuni pake Akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia.
But he refused. Instead, he went off and had the man thrown into prison until he could pay the debt.
Lakini hakutaka, akaenda akamtuka kifungoni hata atakapoilipa ile deni.
When the other servants saw what had happened, they were outraged and went and told their master everything that had happened.
Basi wacholi wake walipoyaona yaliyotendeka, walisikitika sana, wakaenda wakamweleza bwana wao yule yote yaliyotendeka.
Then the master called the servant in. "You wicked servant," he said, "I canceled all that debt of yours because you begged me to.
Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa muovu, nalikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi. Nawe je, haikukupasa kumrehemu mcholi wako kama mimi nilivyokurehemu wewe?
Shouldn't you have had mercy on your fellow servant just as I had on you?"
Nawe je, haikukupasa kumrehemu mcholi wako kama mimi nilivyokurehemu wewe?
In anger, his master handed him over to the jailers to be tortured until he should pay back all he owed.
Bwana wake akakadhabika, akampeleka kwa watesaji hata atakapoilipa deni ile yote.
This is how my heavenly Father will treat each of you unless you forgive your brother or sister from your heart.
Ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyokutenda ninyi msipomsamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake.
All right, now it's time for our skit.
Sasa imefika mahali petu pa kucheza igizo letu.
The first 8 people that come up will be in the skit.
Watu wa kwanza wanane.
Who wants to be in the skit?
Haya, mwenye deni, wewe uko na deni yangu kubwa, kuja, kuja mbele, kuja unilipe deni, lete deni yangu bwana.
Aki bwana mkubwa, tafadhali mfalme wangu, nitakulipa.
Lini?
Niwe radhi tu, nipe tu muda kidogo, nitakulipa.
Siku gani? Umekaa nayo sana bwana,
Nipe tu muda kidogo tu, sitakaweza, nitakulipa tafadhali.
nimekuvumilia sana bwana, lipa leo.
Ndio najua. Tafadhali. Tafadhali nipe tu muda.
Siku ngapi?
Si muda mrefu sana, nitakulipa tu. Tafadhali.
Okay.
Najua wewe ni mtu mzuri na naomba tafadhali tu nipe tu muda kidogo tu.
Okay.
Kidogo tu nitakupatia.
Okay. Utanilipa.
Yeah.
Kwa hivyo nikupe muda siku ngapi?
Kidogo tu, kidogo tu.
Kidogo tu. Kidogo ngapi?
Wiki kadhaa tu kidogo nitakulipa.
Kidogo tu sana. Okay.
Tafadhali.
Nimekusamea.
Nisamee.
Nimekusamea sasa.
Asante. Asante.
Nimekusamea, hata usinilipe.
Asante, asante.
Hata usinilipe.
Asante sana mfalme.
Enda ushughulike.
Asante, asante.
Sasa ufanye mambo yako.
Asante. Asante.
Hiyo deni nimekuondolea.
Nashukuru.
Enda kwa amani.
Asante, uishi milele mfalme.
Asante.
Uishi milele.
Ndio. Thank you.
Unajua hata mimi nadaiwa mahali, nataka hiyo pesa yangu nilikupatia. Hiyo pesa yangu sikupatia.
Nisamee, nisamee, nisamee mfalme.
Leo kitaeleweka.
Nisamee.
Sikusamei, usiponilipa ndani.
Nisamee. Nisamee, nisamee.
Wewe unajua masharti.
Najua na deni yako, nisamee.
Hakuna kitu kama hiyo.
Nisamee, usininyonge, usininyonge.
Hakuna, hakuna.
Don't kill me.
Mtu ambaye silipa wewe, nakwambia kuanzia leo na kuweka ndani.
I will pay you. I will pay you. Just forgive me, forgive me.
Polisi, askari.
Forgive me, forgive me.
Iweke mtu ndani.
Hey, na huyu si ni yule mfalme amemsamehe. Kwa nini anatesa na mwenzake?
Hata mimi nashangaa.
Na kwa nini?
Mbona anatesa?
Hapana.
Twende tuambie mfalme.
Itabidi tumfikie kwa mfalme.
Itabidi twende.
Haya, twende kwa mfalme. Mfalme uishi milele. Yule mtu uliyemsamehe deni, naye amekutana na yule aliye na deni lake, naye akamnyonga, akamtupa gerezani. Tafadhali mfalme, tungependa ukaweze kuhusika kwa hayo maneno, ili yule asimfunge mwenzake na kumuumiza. Uishi milele mfalme.
Unasemaje?
Amemshika yule aliye na deni yake kidogo kuliko yule wewe umemsamehe.
Kuna mtu alikuwa na deni yake.
Yeye alikuwa na deni yake kidogo sana sana, na ni kama ya miaka 100.
Kidogo sana.
Miaka
Ya deni kidogo sana, angemlipa kwa siku 100 au amemlipa hiyo deni, lakini akamshika, kampiga na kumfunga ndani kwamba lazima amlipe deni lake.
ai.
Tafadhali mfalme, uishi milele na utusaidie.
Mmeona akimshika.
Tumeshuhudia kwa macho, saizi amemfunga, yuko ndani,
Ako ndani.
Ako ndani.
amemweka ndani.
Kimbieni hata dakika moja afike hapa.
Asante mfalme. Wewe huwezi samehewa swali. Wewe huwezi samehewa. Wewe huwezi samehewa na unafunga mwenzako.
Huwezi samehewa.
Unafaa usamehe pia na wewe. Yes. Ndio huyo mfalme.
Ndio huyo amefika.
Ndio.
Sasa niambieni hii maneno inaendaje?
Ni huyu ana deni lake. Tumeshuhudia ukimsamehe. Naye aliposamehewa hajasamehe mwenzake. Amemshika na kumfunga.
Ameninyonga sana.
Amekunyonga.
Ameninyonga sana.
Amekunyonga kweli. Ona venye anakaa.
Wewe nimekusamea.
Tulianzia mbali.
Ana roho chafu huyu mtu.
Hiyo yake ilianza mbali.
Ilianzaje?
Imekaa muda mrefu sana.
Wewe Na wewe yako simekaa muda mrefu sana.
Imekaa muda mrefu sana. Huyu naye unajua amekuwa kichwa ngumu.
Na wewe ilikuwa
Huyu mtu ana heshima bwana. Ameninyonga. Ah, sana sana. Nataka niende hospitali.
Sana sana.
Amekunyonga.
Sana.
Sasa na nimemsamea deni yake.
Na yeye hajasamehe.
Na yeye unao hujasamea.
Na yangu ni kidogo sana. Yako ilikuwa ngapi?
Yako ilikuwa ngapi?
Shilingi 10.
Shilingi 10.
Ndio nyonga nazo hapa.
Shilingi 10. Na yako ilikuwa ngapi? Yako ilikuwa ngapi? Mingi. Ngapi? Sema ngapi?
100.
100,000. Sasa wewe umesamehewa 100,000. Shilingi 10 unaenda jameni. Unanyonga.
Karibu anamuua.
Karibu unamuua. Mnaonaje?
Mfalme, sasa ni kwako wewe ndiye utakayesaidia. Utaamua.
Sasa huyu ambaye alikuwa na 100 nimemsamea. Sasa wewe huyu alikuwa na 10. Wewe unaonaje, utamsamea?
Angemsamehe huyu, lakini kwa sababu hajasamehe inaonyesha kwamba hana moyo wa kusamehe, wa msamaha.
Huyu wekeni ndani.
Yeye na bibi zake na mali zake.
Amen. Weke ndani.
Kabisa.
Wekeni ndani.
Hivyo ndio ujue kusamehe.
Ndio
Kabisa kabisa.
And a number of times.
Kwa miaka mingi nimeona igizo hilo mara nyingi.
And even though I don't know Swahili,
Hata kama sielewi Kiswahili,
I'm pretty sure that was the best I've ever seen it done. That was very good.
nafikiri hiyo ndio ile mzuri nimeshuhudia.
Thank you so much.
Asanteni sana.
So even though we enjoy that skit,
Najua tumefurahia igizo hilo.
it's a very, very critical principle that is being taught there.
Ni jambo la muhimu sana ambalo tuliongelee.
One principle has to do with the size of the debt
Jambo la kwanza ni linahusu ukubwa wa deni hili, wa deni
that the first servant owed to the king.
yule mtumishi wa kwanza alilokuwa nalo la mfalme.
That represents the size of the debt
Hiyo inaonyesha ukubwa wa deni
that you and I owe to Jesus Christ.
ambalo tulikuwa nalo sisi kwa Yesu Kristo.
If we ever doubt how much it cost
Kama hatuna shauku yoyote kuhusu
to pay the debt for my own sin,
gharama ya kulipia deni ya dhambi zangu,
just remember that it cost Jesus Christ,
kumbuka ilimgharimu Yesu Kristo,
the Son of God, his life on a cross.
mwana wa Mungu, maisha yake pale msalabani.
You can't even estimate how much that is worth.
Hauwezi hata ukakadiria hiyo ina ukubwa gani.
We can never pay it back.
Hatuwezi tukalipia.
Just like that servant could never pay the king back.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa na yule mtumishi, hangeliweza kulipa deni lake kwa mfalme.
But yet somehow,
Na kwa njia nyingine,
I can find a neighbor, a friend, a family member
naweza pata jirani, rafiki ama mtu wa jamii
who owes me a relatively small debt.
ambaye ninamdai deni dogo sana.
Maybe they've said something to hurt my feelings,
Hiyo ni jambo ambalo linaweza umiza hisia zangu.
or maybe they've done something that broke my heart.
Pengine walifanya kitu kikanivunja moyo.
Even so, it's small.
Hata hivyo ni ndogo.
compared to the price of the life of Jesus Christ.
tukilinganisha na maisha ya Yesu Kristo.
I have discovered what it's like to be that servant
Nimegundua vile inavyoweza unaweza kuwa yule mtumwa
who had been forgiven an unpayable debt
ambaye alisamehewa deni ambalo hawezi akalipa,
and yet chose to not forgive someone else.
naye akachagua kutomsamehe mwenzake.
And you do, in reality, become tortured.
Na kuna mahali inafika inaumiza.
When one does not forgive, one becomes tortured.
Mtu asiposamehe anaumizwa,
Just like that second, or just like that servant who would not forgive.
kama vile yule mtumishi ambaye hakungeweza kusamehe
He was sent to be tortured.
alitumwa kwenda
And this is how our Heavenly Father will treat us
na hivyo ndivyo Mungu wetu wa mbinguni atakavyotufanyia
if we choose to not forgive someone else.
kama tusipochagua kusamehe watu wengine.
What happens is our heart becomes like this heart up here on the wall.
Inayofanyika, moyo wetu unakuwa kama vile ilivyoandikwa pale, imejaa sumu,
It's full of poison, anger, hurt, bitterness.
hasira, maumivu, chungu.
Hebrews warns us to not let a root of bitterness grow,
Biblia inatuonyesha tusiache shina la uchungu likazidi kumea,
lest it defile many people.
isije ikaumiza ama ikachafua watu wengine.
And a heart like that will defile many people.
Roho kama ile itachafua watu wengi.
You see the second photo there.
Unaona picha ya pili pale,
And out of all this pain in our heart,
na hiyo uchungu yote ndani mwetu,
explosive rage and anger,
ile hasira ambayo ni ya kuua.
addictions to things, trying to ease the pain, people turn to alcohol and drugs.
Watu wengi ndio wapunguze uchungu huo, wanageukia pombe na madawa.
Or perhaps we become fearful
Tunaanza kuwa na uoga na kuwa pengine na kupata msongo wa mawazo.
or depressed. The things that come out of such a poisoned heart
Kitu kinachotoka katika roho aina hiyo
defile all the people that we come around.
huwa inachafua wale watu wanaotuzingira.
So that's why it's so important
Ndio sababu ni maana
to guard our hearts above all else.
tulinde mioyo yetu kuliko vyote tunavyovilinda.
We'll be thinking more about how to do that
Tutafikiria kuhusu jinsi tunavyoweza fanya hivyo
in some of the sessions to come.
kwa vipindi ambavyo vitafuatia.
Excuse me. Sorry for turning my back. I do want to introduce something that's coming.
Nataka nipeane mwanzo wa kitu ambacho kinakuja.
Some of you in this room may have seen this hook before.
Wengine wenu hapa mnaweza kuwa mshawahi ona kitu kama hiki.
I like to call this God's hook.
Nataka nikiite ndoano ya Mungu.
It was given to me, and I was told it is an actual hook that they use to fish for big sharks.
Nilipewa na mtu na nikaambiwa hii ni ndoano ya kuvua samaki wakubwa kama nyangumi.
And maybe you're like I was at one time,
Pengine wewe na mimi kuna wakati tulikuwa hivyo.
and there's someone in your heart that you cannot forgive.
Kuna mtu ndani ya moyo wako ambaye huwezi ukamsamehe, kuwaondoa katika moyo wako.
Maybe you'd like to give them to God on his hook
Pengine unataka wapatie Mungu wakiwa katika ndoano hiyo.
and make a choice to forgive that person
Uchukue nafasi ya kuwasamehe watu hao.
and release them to God, the God of all justice, and allow God to deal with that person.
Waachilie kwa Mungu, Mungu ambaye ni wa haki, na umruhusu Mungu ashughulikie mtu huyo.
But to be able to say, you no longer owe me anything.
Na useme sikudai chochote.
The last day of our conference,
Siku ya mwisho ya kongamano hili
there will be an opportunity for you
kutakuwa na wakati, nafasi kwako
to write the name of the person that's in your heart on a hook
kuandika jina ya mtu aliye ndani ya moyo wako kwa ndoano ambayo unahitaji kusamehe,
that you need to forgive, and to put that name onto God's hook.
na umweke katika ndoano ya Mungu.
Release that person to God
Umwachilie huyo mtu kwa Mungu
and walk away with a healthy heart. See the one that's all wrapped up?
na uondoke, uende na moyo safi,
Because we're the one in prison
kwa sababu tuko katika jela
when we won't forgive someone else.
wakati tunapokataa kumsamehe mtu.
It's hurting us, not them.
Inatumiza.
Yeah. They may not even know that it's hurting us.
Hawezi hata pengine wakajua kwamba inatuumiza.
So be thinking and praying about that.
Uwe unafikiria na kuomba kuhusu hilo.
There will be an opportunity on our third day together to do that.
Kutakuwa na nafasi siku ya tatu kufanya hivyo.
My prayer is that each one of us will leave with a healthy heart. God, we come to you right now. And I know in a room this size, there are many of us who have struggled to forgive someone. And it's like we're in jail. It's like we're being tortured. Help us, Lord, to make a decision this week to forgive anyone and everyone who has ever harmed us and to release them to you for you to deal with. We pray that everyone here would leave this conference with a healthy heart, having a great influence upon many people for good and for Jesus. We pray in the name of Jesus Christ our Lord.
Amen.
Amen.